Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naanza bismillahi, jina la Mola Ilahi, yeye ndiye wasahihi tunayemuabudia. Hapana litotendeka bila ya wewe kutaka. Herufi mbili tamka, kun fayakun huwa. Mola kaumba dunia na vilivyomo jamia, tunavyovishuhudia na vya siri vyote pia. Akamleta rasuli na dalili za kamili, tangu alipowasili hadi kuaga dunia. Jina leni Muhammadi sallallahu wa sayyidi, kipenzi chake wadudi, ndiyo taa ya dunia. Baada utangulizi, ndugu zangu ni wapenzi, sasa ni maamkizi umma kusalimia. Assalamu alaikum jamii Waislamu, kuitikia lazimu, kwani mumeshasikia.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kuomba ya karimu unipe sauti tamu, nisomewa nifahamu kile nilokusudia. Sio sauti ya inda wengi wasioipenda, iwe ile ya kinanda watu inaowavutia. Lengo la utenzi sasa naliweka wazi, kwanza kutoa pongezi kwa mliohudhuria, na lengo letu jengine kuingia mwaka mwengine, na sisi tukumbushane mwaka mpya kuingia. Ni mwaka wa Kiislamu, Islamu tufahamu, ni mwezi wa Muharramu, tarehe inaanzia, tarehe inaanzia mwezi huu ukiingia. Kila mwaka nawaambia mfungo nne tambua, na ndio walimu wetu kwenye hichi chuo chetu, wakatukusanya watu tamasha kutuwekea. Lengo la hili tamasha Islamu kuamsha, tena kuwafahamisha mwaka wa Kiislamia. Mengi wameandaa na shidi zilomurua na hadithi za nabia na Qur'ani pamoja, pia nayo mawaidha shekhe wetu taeleza vipi mwaka ulianza katika historia. Sasa natua Watusikie tamasha walipokee mwakani tukifikia. Tamasha walisapoti kwa kuyatoa manoti na mawazo tofauti, yote tutayapokea. Wasisapoti mipira hiyo kwao ni hasara, watapofika akhera watakuja jijutia. Kwani hii mara kwanza shughuli hii kufanza, pale tutapoteleza twaomba kuwe kwa sawa. Sasa tuje kwa wazazi walezi wa wanafunzi, kuwacha hatuwezi, tunayo ya kuambia. Baadhi ya wagumu michango kutoa sumu, halafu wanalaumu mambo haendi sawia. Mchango wako sadaka kwa Mola unauweka, atakulipa Rabuka kwa imani ukitoa. Musingoje shughulini mwanao yu uwanjani, wangoja asome nini upate kujituzia. Na ikiwa kusoma unaanza kulalama, mwalimu unamsema eti anapendelea. Tutafuteni elimu enyi ndugu Islamu, katuhimiza heshimu kipenzi chetu Nabia. Elimu zote ni bora, lakini akhera bora. Tusifanye masikhara, waja tutaangamia. Tuisheni zimeenea kwa elimu ya dunia, walimu twawaendea usiku mchana pia. Twaona ni ufahari mwana kupasi vizuri, tena awe ni hodari shuleni akiingia. Utoro umezidia, wazazi tunawambia, watoto wanakimbia na nyinyi mnachangia. Chuoni wanachelewa sababu hatujajua kama munawazuia kazi kuwatumikia. Twisheni mwawahimiza chuoni wanakubeza, dini ya Mola muweza, dharau mwaifanyia. Walimu mwawadharau tena munawasahau, kama wao ndio dau la wanamulo wazaa. Hayo ni yao wazazi walezi wa wanafunzi. Sasa tuwaambie wazi changamoto nazo pia.
Changamoto za chuoni ni nyingi mno jamani, moja tutawaambieni, kubwa inotusumbua. Twatangaza hadharani, hususa wetu mgeni, na kila mwenye imani aweze tusaidia. Mgeni wetu rasmini, unatulia kitini, wewe ni mtu wa dini, mzigo twakuachia. Msaada wetu sisi ni mdogo, msaada wetu sisi ni ndogo yetu nafasi, twasoma haitutoshi, twataka kuongezea. Jengo tumeshalijenga, ila tumegonga mwamba, mbele hatuwezi songa, nguvu zimetuishia. Twawaomba wahisani, wenyeji pia wageni, jengo tukalioneni, muweze tusaidia. Ikiwa huna uwezo basi siwe kikwazo, kawambie rafiki zo na wafadhili pamoja, waje watusaidie, jengo watumalizie, watoto tusomeshe na wazazi wao pia. Utenzi na malizia hapa nilipofikia, ila kilichobakia shukurani kuzitoa. Kwanza zetu shukurani zende kwa wetu mgeni, kuwa nasi shughulini, kitini ametulia. Sheikh Ali bin Juma kuongoze karima, kila penye mambo mema uweze kuhudhuria. Umeungana na sisi kwenye yetu majilisi, utapopewa nafasi mazuri kutuhusia. Mazuri tunayataka kiririni ukifika, vijana wa kila rika wengi wameshapotea, wamekimbia vyuoni pia na koma shuleni, sasa wamo vijiweni, bangi wanajivutia. Namaliza shukurani kwa walimu wa chuoni, nataka waje usoni, majina wakisikia. Kwanza mwalimu mkuu nisije kumsahau, kwani yeye ndiye dau usukani kashikilia. Jina le Bakari Haji bado tunamuhitaji, Mola amvike taji la peponi kuingia. Amejitoa muhanga na mikakati kupanga, watoto anawachunga, malezi yalosawia. Zeana binti Shaibu aje mbele taratibu, Anisomeshe kitabu cha babu sijakijua, kwani nimeshasikia Dazeana nakwambia, vitabu lopitia 10 vimeshafikia. Katiki binti Umari neambiwa ni hodari, amejipanga vizuri taaluma kuitoa. Aje mbele tumuone mwembamba au mnene, ni mwari au mjane, au yupo kwenye ndoa. Wa mwisho asiye tabu, kijana mtaratibu, mambo yote taratibu, tamasha likatimia. Asa Makame Shai, Asa Shaibu Makame, hapa tunacho kidume, namuomba asimame vizuri tuweze mjua. Enipa salamu zake kataka kwenu zifike, kwa walezi wale wake, kwa walezi wote wake na majirani pamoja. Enambia taka mke hadharani nitamke, amechoka peke yake maisha kujikalia. Hawa ndo walimu wetu kwenye hichi chuo chetu, twamuomba Mola wetu aweze tudumishia. Wakinge na mahasidi twakuomba ya wadudi, wasije kuwa fisidi, ilahi dua pokea. Hapa mwisho wa utenzi, walimu na wanafunzi, ni watajie mtunzi na mughani kwa pamoja. Umari ni jina lake, Muhammadi baba yake, Tomondo kijiji chake ndipo anapotokea. Na waga kwa herini, naondoka jukwani, nenda kukaa kitini, mengine kuendelea. Na waga kwa herini, na waomba samahani, nilipowakoseni, samahani nawaambia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante bwana. Jazakallahu khair. Amin. Asante bwana harusi.